Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inaendelea kuhusiana na mzozo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Bwana, baada ya Diamond kumtaja Harmonize on stage na Harmonize kumjibu kwamba hajapendezwa na kitendo ambacho anakifanya, Harmonize amemjibu Diamond kwamba hajapendezwa na kitendo ambacho Diamond anakifanya, kwamba kila siku amekuwa akisema kwamba yeye ndo aliyemtoa, aliyemtoa, aliyemtoa kila siku, wakati ameshalipwa pesa na mambo mengine yanaendelea. Sasa inakuwaje kila siku anajitahidi sana kujipakulia minyama kuhusiana na mafanikio ya vijana ambao aliwachaji pesa wakati wanajitoa katika lebo yake. So Harmonize akasema kwamba inatosha, umeshazungumza sana kila siku kwamba umenitoa, sasa hivi sasa inaanza kunikuboa. Umeona bwana, nashukuru kweli umenitoa, lakini inatosha. Sasa hivi sasa tunaanza mpaka kujuta. Yaani yeye Harmonize amesema kwamba mpaka anaanza kujuta kuhusiana na issue ya kutolewa na Diamond, kwa sababu kila siku Diamond amekuwa akilizungumza hilo swala mara kwa mara. Sasa Diamond akaja akajibu na yeye kama nilivyoeleza katika video iliyopita kwamba yeye hawa ndio wanaye. Amesema kwamba masikini, tajiri na mali zake, tajiri masikini na wanaye. Kuna msemo huwaga unasemaga hivyo kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanaye. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba anachomaanisha hapo ni kwamba yeye bwana wanaye ndo hawa wakina Harmonize na Rayvanny, kwamba yani yeye ndo aliowatoa kimziki, kwa hiyo hawa ndo wamekuwa kama wanaye, na akasema kabisa kwamba hawa ndo wanaye wa dhahabu, na hawa watu ambao wao wanawatoa kama vile Harmonize anavyomtoa Ibra na Rayvanny anavyomtoa Mac Voice, basi hao ni wajukuu kwake. Na akatoa mpaka ahadi kwamba atakaposherehekea miaka 15 ya yeye kuwepo katika mziki wa Bongo Flava, basi anataka kufanya show na ukoo wake mzima. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo alivyozungumza Diamond Platnumz. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hivyo, sasa tulidhania kwamba ili swala litakuwa limeishia hapo kwa sababu sio big deal, lakini tunaona kama vile Harmonize ili swala bwana amelikomalia, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram tena Harmonize ametoa maneno mengine kuhusiana na statement ambayo Diamond ameijibu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize bwana ameandika kwamba tatizo masikini huyu hukumbuka wanaye akishakusanya mali zake. Umeona, eh? Yaani hii ni neno ambalo amelizungumza Harmonize kwamba maskini, kama Diamond alivyosema kwamba maskini na wanaye, tajiri na mali zake, kwamba yeye mali hana, yuko na wanaye ambao ndo hawa wakina Harmonize na Rayvanny. Sasa Harmonize amekuja kujibu kwamba huyu tatizo maskini anawakumbuka wanaye pale akishakusanya mali zake. Akaendelea Harmonize kusema kwamba anyway, haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 maana amesema kwamba haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15 maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ni kwamba kama vile Harmonize bwana amegoma katika hilo tamasha ambalo Diamond alisema kwamba akifikisha miaka 15 kwenye mziki wa Bongo Flava anataka kuwaita vijana wote ambao yeye amewatoa kimziki wafanye naye show, ambapo Harmonize amejibu kwamba hilo issue haiwezi kuja kutokea kwa sababu iwapo kama atataka hilo swala litokee ni kwamba hiyo show kwa show Harmonize analipwa milioni 600. Sasa kwa hiyo anasema kwamba Diamond hatoweza kumlipa yeye milioni 600 kama zile ambazo yeye alilipwa wakati anajitoa WCB. Akaendelea kusema kwamba hutaweza kunilipa. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wawe wakubwa pia. Ulidai nimekulipa, iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and have it. Ameandika hivyo Harmonize. Sasa hapa bwana, tafsiri ni kwamba kwa kifupi tu, kwa sisi watoto wa mtaani huaga tunasemaga kwamba hapa jamaa kama vile amesema kwamba hataki shobo, kwamba mambo ya kuchukua credit kwa mafanikio ya wasanii ambao yeye aliwaminya wakati wanajitoa sio jambo zuri. Kwa hiyo anataka tu Diamond aachane na hayo mambo ya kusema kwamba mimi nilimtoa Harmonize.
Kwa Harmonize akichukua hata kama akichukua tunzo ya Grammy, Diamond anataka aseme kwamba huyo ni mimi ndo nilimtoa, lakini still wakati anajitoa ilikuwa ni business, sio kwamba ni kama familia au vipi. Hapana, kifamilia ina maana kwamba angejitoa tu free bot, lakini ilikuwa ni business decision, na wenyewe nao pia wakamtwanga kibusiness zaidi, wakachukua milioni 600, ndio yeye akajitoa. Kwa hiyo alinunua haki yake, alinunua msaada wao, tunaweza kusema hivyo kwamba kwa milioni 600, yani gharama zote walimpigia, mistake zote alizofanya walimpigia, wakachaji pesa akawalipa. Kwa hiyo hiyo ndo issue ambayo hapa Harmonize alikuwa amesimama nayo. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba credit anazozichukua sasa hivi Diamond hazistahili kwa sababu ilikuwa ni biashara na malipo yalifanyika. Umeona bwana, nadhani kwa mtu ambaye anaelewa, nadhani mpaka hapo atakuwa ameshaelewa Harmonize anamaanisha nini na kwa nini ameandika hivi. Lakini yote haya ni kama masihara tu, Konde anafanya kama vile alikuwa anatetea, akaweka posti ya picha ambayo inaonyesha show ya Diamond ambapo watu walikuwa hawajajaza, yani hawajajaa hivyo, yani watu walikuwa wachache kwa namna moja au nyingine. Alafu akaandika kwamba bwana Mondi wa Zari pasingetosha. Alafu akaweka pale emoji za kucheka kwamba Mondi wa Zari hapa pasingetosha. Hili ni dongo bwana. Yaani hiki ni kijembe bwana. Naona yani issue ya vijembe imerudi kama kawaida. Makonde bwana hapa amempiga mwenzie kidongo, kampiga mwenzie kijembe kwamba enzi zile za Diamond na date na Zari hapa watu wangekuwa ni nyomi kweli kweli. Umeona bwana? So hivyo ndo ilivyotokea. Na wadau huko mitandaoni bwana wamekuja ku comment au kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amemwandikia Diamond. Kuna mtu anasema bwana, kumbe show ya Asake wa Tandale ilibuma, hamsemi jamani, ni muda wa Harmonize. Kama unabisha hakikisha kwamba unabisha kwa hoja, alafu hayo mambo ya kusema kwamba umemtoa Konde tunajua sasa hivi, njoo na story mpya. Bora useme kwamba umelipwa milioni 600, sio kila siku nimemtoa nimemtoa, tumechoka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu, kuna page nyingine hapa imekuja imeandika kwamba bwana, alafu akamalizia kwa kusema kwamba Mondi wa Zari pasingetosha hapo. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo tu. Alafu kuna mtu anasema bwana chawa, okay, haya. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa haya mambo bwana yamekuwa mazito kweli kweli. Kwa mfano kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti maneno mazito. Kwa mfano kuna page hapa amekuja ameandika kwamba unaleta undugu. Harmonize amemwambia Diamond kwamba unaleta undugu wakati ushalipwa milioni 600, achana na mimi. Ehe. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa Diamond bwana analeta undugu wakati keshalipwa milioni 600. Kwa hiyo Konde hivyo vitu afagilii, na in short ni kwamba ndo alikuwa anajaribu kufikisha huo ujumbe, sema tu ameandika in a very polite way, yani ameandika kistaarabu sana, lakini kwa ingekuwa tu ni mtu ambaye hana maneno mengi, alitakiwa tu aseme kwamba sitaki shobo. Umeelewa eh? Lakini ile kistaarabu sana ndo maana Harmonize amezunguka huko, kagonga kule, karudi, alafu akaweka vimoji vya kucheka, kujichekesha na nini, lakini watoto wa town wameshakwambia kabisa hapa bwana Konde alikuwa tu anataka kumchana mwana kwamba unaleta undugu wakati nishakulipa milioni 600, achana na mimi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi kwamba lile bifu bado lipo au wanataniana? Weka maoni yako bwana, tutasoma na kureplay na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.